Dozen Selection.
Bado tupo headquarter kwa Rose Ndauka sasa, au sio? Tumemalizana na Benson na ametuambia hana mahusiano kabisa kimapenzi na Rose Ndauka na amepata mtoto wa kiume akiwa na girlfriend wake wa muda mrefu sana. Unaambiwa Benson amekaa na manzi yake kwa takriban miaka 7, sema haikuwa na madhara, yani miaka 7 isiyoumiza. Lakini mwaka huu 2019 ndo amepata mtoto wa kiume. Kwenye lebo ya Rose Ndauka kuna Benson, lakini kuna msanii mwingine tena ambaye sasa hapa kuna story ambayo inakuwa kama inachanganyana hivi. Ni aje bro?
Kama kaa bro.
Fresh.
Kama kaa bro.
We na Benson mnaiva mkiwa mmekaa hapa
Yeah, tunaiva sana.
kabisa.
So Benson tu hadi Meda. Yeah.
Na ushawahi kusikia kwamba Benson labda ana ukaribu na bosi wako?
Hapana. Yaani ukaribu tu ule wa story, kwa sababu sisi tunaishi kama familia eh. Labda mtu kapata matatizo hivyo, tukichoma nyama wote, yani kwa mfano wote, yani tuna ball wote.
Wewe ume release track na uko chini ya management na Benson na watu wengine wengi. Mnatumia mwavuli wa Rose Ndauka pamoja na mishe zake. That's why tumekukuta headquarter kwake hapa. Kuna kipindi wife wako sijui alikuja front kwenye media na kudai kwamba Rose Ndauka akasema wewe labda amekuchukua wewe na umetelekeza familia. Ile story ilikuwaje?
Hata yule binti ni anaitwa Emi Wimbo, alifanya ngoma Go Down ya Chege. Tulikutana mimi kipindi niko kwa Rose na tulikutana kwenye birthday moja hivi. Kwa tulivyokutana pia alinikuta mimi kwa Rose na kwenye mahusiano yetu tukabahatika akapata mimba, akaja akaniambia ni mjamzito. Mimi kwa sababu nilikuwa nakaa kwa Rose pia nikamwambia tu madam na hivi na hivi, kwa sababu mtu lazima muombe ukweli, si ndio? Kumwambia yule binti kweli, akaniambia Casso usikatae mimba, kubali mtoto akataliwi. Umenisoma? Mimba ikataliwa na akataliwa mtoto. Lakini sasa mwenzangu nikitoka labda hivi labda na baba anaenda studio ana mind ni siku ambao unajua sio wasanii wadogo ambao bado tujaanza kuingiza pesa, si ndio? Bosi atoe hela yako kwenye mziki, akudumie wewe kuvaa kwako, kula yako, umenisoma? Yaani mwisho wa siku na yeye akawa kama na, yani kama moyo wake, yani anajitengenezea chuki zake mwenyewe. Na mimi sikujua kama ataenda Shilawadu wala sikujua, ninakaa mpaka shikaji zangu ananiambia, ah, kaenda Shilawadu. Nikamwambia kaenda Shilawadu kufuata nini? Umenisoma? Kwa sababu kama mimi nilikubali kumlea mtoto wangu, bro, sikufichi. Nimeweza kuhudumia mimba, mtoto anazaliwa, hospitali, kliniki, kila kitu nilikuwa naenda mwenyewe. Sasa sikutaka tukuongea kwa sababu nikasema nikiongelea hili swala sio zuri, kwa sababu litanichafua mimi bado mdogo. Kumbuka kuna mashabiki zangu ni wanawake na wanaume vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku akienda kuongea vibaya ananichafulia mimi kwa sababu bado ni mdogo sana na pia nahitaji nafasi kwa Tanzania.
So kwamba alimind baada tu ya kuona tattoo ya Rose Ndauka kwenye mwili wako, na ulipata wapi ujasiri wa kumchora Rose Ndauka tattoo kwenye mwili?
Hapa anaita tu aliikuta. Ita tu aliikuta, na mimi tattoo nilichora kama respect kwa sababu mimi Rose kanichukua mdogo sana, ni mdogo sana. Kipindi kile cha kampeni cha Mheshimiwa Magufuli nakumbuka. Ndo akawa Rose akanatafuta wasanii, nakumbuka kipindi kile alikuwa anamsamia Alikili huyu Kili Alikiba. Hasa kwenye kutafuta wasanii mimi ni mmoja wapo nikabahatika kupata nafasi kwa Rose. Umenisoma. Nilipopata ile bahati. Kwa hiyo nikaona kama ni respect kwa sababu amepoteza muda wake, nilikuwa nahangaika naye usiku ma studio, mara kusambaza nyimbo, mara wapi. Nikasema star kama huyu angekuwa mastar wengine sasa angekuwa amelala, lakini ni madam ni mtu mmoja wa kujipambania sana Rose. Sana sana.
Kwa hiyo hiyo tattoo manzi yako alikuta tattoo ya Rose Ndauka, au sio? Na alikubali kwamba Rose Ndauka yuko kwenye mwili wako amechorwa na nini na michongo ikawa inaendelea.
Yeah, yani unajua kwa msichana mwingine kwanza mwanzo alikuwa ana question nayo, lakini nikamuelewesha nikamwambia maisha ni safari, umenisoma. Nataka hii kitu nilichora katika mwili wangu, hata mwanangu baadaye akiona mafanikio yangu nimwambie huyu ndo alisababisha mafanikio yangu leo. Mwanangu unasoma vizuri, unalala katika nyumba nzuri, unachokitaka unapata, ni huyu dada. Ndio maana nikachora kama maisha, yani kama mwenyewe pia nitie hasira na inikumbushe wapi nilipotoka. Yeah.
Inakuwa sio swala rahisi sana mtu kuamini kwamba unaweza jichora tattoo ya mtu kwenye mwili wako alafu sio wapenzi. Mfano Numzi Wanda Sheikh kumchora Shilole back in the days wakiwa na dates, au sio? Casto Dickson alimchora Tunda wakiwa na date, au sio? Na watu wengine wengi wengi tu wamechora madem zao. Ilikuwa ni rahisi hivyo, na tuseme labda mume ama boyfriend wa Rose Ndauka alivyoona au alivyosikia umemchora mkewe, ilikuwaje?
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwanza kwa watu ambao ni watu wangu wa karibu. Tukika familia sasa, mumewe nini. Kwanza wanajua mimi naishi naye vipi Madam Rose.
Alafu hawakuona kitu cha ajabu kwa sababu kwa sababu ile tattoo siku nachora tattoo hata madam sikumwambia. Nilienda tu na nikachora tattoo, nimemaliza tattoo imekuwa jamaa ana nini, ana shade, ndo nikampigia simu. Aliniuliza uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani, niko Sinza. Sehemu gani? Kwa sababu alikuwa hapendi nitembee tembee. Nikamwambia niko sehemu nachora tattoo. Akaniambia tattoo? Nakuja hapo. Akaja, alivyoiona tattoo akacheka sana. Akasema kwa nini umeamua kuchora hiki kitu? Nikamwambia da, moyo wangu umeniambia nichore. Yaani moyo wangu umeniambia nikuchore kwa sababu sina cha kukupa. Lakini hiki kitu kitanikumbusha mimi wapi nilipotoka. Alafu pia hata kama siku ni unajua ustani unazuzua au ukiwa na hela inazuzua pia. Kwa hiyo kitanikumbusha wapi nilipotoka. Aliniangalia afu akatikisa sana kichwa akaniambia CASSO, sikutegemea kama kitu utakifanya yani.
By the way, sasa hii bana track yake ipo out na kuna vitu vingi sana vya kufanya, au sio? Hivi kwenye game una muda mrefu kidogo, sababu tangu kampeni zile mzee hujatoka mpaka leo. Ni kwamba management imesuasua, inakuwaje?
Yaani unajua watu madam ambao alinikabidhi kwa watu mara ya kwanza, kwa sababu yeye kama yeye alikuwa hawezi kufanya vitu vingi kwa sababu kulikuwa kuna mamovie, kuna mambo yake masaruni, umenisoma. Alikuwa anakimbizana kwa akanikabidhi kwa watu. Kwa wale watu unajua ukimkabidhi mtu afu unampa pesa, afu huyo mtu mwenyewe pia ana majukumu yake, umlipi, kazi inakuwa kidogo kwenda ni kazi. Umenisoma. Kwa hiyo watu wengi sana nilikuwa nakikabidhiwa kwa watu, watu wa pesa yangu labda promotion nilikuwa nachukua natumia, umenisoma. Mtu anakuambia mpeleka kazi sehemu fulani, kumbe kazi haijafika, umenisoma. Kwa hiyo watu wengi ndio walikuwa wananiangusha, lakini ndo maana mpaka leo niko naye sambamba na ni support mwenyewe, anasema no, tutaenda CASSO, tutaenda, mguu wa shingo mguu wa roho, mwenyewe anasemaga tu.
Basi poa mwanangu, lolote kwa mashabiki.
Mimi napenda kuwashukuru sana kwanza Watanzania na East Africa kwa ujumla kwa kunisupport tokea mwanzo wangu mpaka sasa hivi. Nimerudi tena, nimeachia kazi yangu inaitwa Wewe Nani. Follow me Instagram natumia CASSO TZ, follow me East Facebook natumia CASSO Benzema. Pia usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ya CASSO TZ. Asante sana kwa support yako, asante sana, kushukuru sana.
Hivi CASSO, ngoja mimi na swali moja dogo. Sasa hichi kibegi kinakuaga kina nini mazee?
Humu ndani ya begi kuna chaji, kuna perfume, kuna mswaki, kuna sabuni, kuna earphone na tunaekaga tuna hela hela labda za transport. Yeah.
Mswaki, sabuni, perfume. Kwa hiyo unalala popote dingi.
Yeah, kwa sasa hivi kwa sababu sasa hivi nashindwa kurudi nyumbani kwa sababu ndio hivi kuna hizi interview za hapa na pale, hapa na huko. Yeah. Ndio maana hivyo vitu viko kwenye begi yangu. Yeah. Yeah, alafu pia kuna ma studio, unaweza ukaenda studio ukaambia ukeshe, hasa unakesha mpaka asubuhi, alafu asubuhi kuna washikaji wanakuja, unakuta unanuka mdomo, sio kitu kizuri. Yeah.
Sema kwa wewe unachapa bafu nini, unapiga maperfume kama kawa.
Yeah, maisha.
Kwani usibebe begi kubwa kidogo ambalo unaingia na nguo za kubadilisha na nini?
Yeah, na begi liko huko chumba kingine. Ndo zina nguo zote. Hata Benson Snow alivyokuja alikuwa ameingia akamwambia nakuja sasa hivi, akaenda akachange akatoka. Yeah.
Kwa Benson ana cha kwake kama hichi pia.
Hivi sio anacho, ngona mimi nacho mimi na Meda. Benson sio anacho, sina uhakika. Lakini nahisi mzee akirudi atamletea na yeye cha kwake.
Au sio atakuwa sasa hivi labda anajaza Pampers nini nini, anaenda nazo geto na nini.
Ya kama jana wakati tuko hospitali akananiuliza, "Bwana CASSO, hivi changamoto gani unapitia kwenye kumlea mwanao? Au kitu gani mwanangu unafanya? Kwa sababu da mwanangu yani sina uzoefu na hiki kitu." Nikamwambia cha kwanza mwanangu mzee, zile ruti za kurudi nightmare zinatakiwa zipungue, alafu mahitaji yote ndani yasikose, kwa sababu ukiwa mzazi na mtoto akiwa mdogo sana anasumbua, kwa hiyo anatakiwa uwahi kurudi nyumbani na mahitaji yote ndani yasikose.
Kwa ulimsanua kwamba mtoto apigwi gitaa, mama, unajua zile mtoto haimbiwi ni msosi.
No, mtoto anaimbiwa, lakini sasa mtoto akiwa mdogo sana unaweza ukaimba nyimbo zote. Yeah.